Kuna timu tatu vinara zilizokimbizana kutimua makocha na kuajiri wengine ndani ya msimu huu wa Ligi Kuu Bara. Lakini pia zipo timu tatu zilizokomaa zikionyesha zitamaliza na makocha wanne wale wale zilizoanza nao. Katika mabadiliko hayo wapo makocha waliolazimika kuondoshwa kufuatia matokeo mabaya ya vikosi vyao, lakini wengine wakiwa na sababu zao binafsi. Wakati Tabora United ikiongoza kwa kuwa kinara wa mabadiliko hayo ikifundishwa na makocha wanne, Yanga na Singida Black Stars zinaifuata. Tabora United. Tabora United ilianza msimu wa Mkenya Francis Kimanzi, lakini hakufikisha mechi 10 licha ya kuanza vizuri, kwani mambo yalibadilika na kulazimika kuiachia ngazi, kisha akashushwa Mkongomani Anicet Kiazaidi ambaye hakufanikiwa kudumu akiwa na mwanzo mzuri kama mtangulizi wake, lakini akaondoshwa kimya kimya. Baada ya kuondoka kwa Mkongomani huyo akashushwa Mzimbabwe Genesis Mangombe aliiongoza katika mechi 4 akipoteza zote, lakini naye akaikimbia timu hiyo kabla ya saa kuletwa Mzambia Simona Kaunda akiwa ameshapoteza mechi ya kwanza. Yanga inaifuata Tabora United kwa kuachana na makocha msimu huu, kwani mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Bara, tofauti na miaka mingi iliyopita, wameingia kwenye historia ngumu ya kulazimika kubadilisha makocha wakiwa tayari wameshaajiri makocha watatu ndani ya msimu mmoja. Yanga ilianza msimu na Miguel Gamondi ambaye alipoteza mechi 2 za ligi dhidi ya Azam na Tabora United. Kibarua chake kiliingia matatani, akalazimika kukabiliana kusitisha mkataba wake akiwa ametoka kuipa mafanikio ubingwa mara moja na kuifikisha robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu mmoja na kuifikisha robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu uliotangulia. Hata hivyo, hilo halikusaidia kubakizwa. Kuondoka kwa Gamondi kulifanya aletwe Sead Ramovic ambaye aliongoza Yanga kwenye mechi 12 za mashindano yote, kisha akatangaza kutimka alipopata ofa ya kwenda kuifundisha CR Belouizdad ya Algeria. Kuondoka kwa Ramovic Yanga kukaifanya imchukue kocha wa Singida Black Stars Hamdi Miloud ambaye ndiye anaiongoza hadi sasa. Singida Black Stars. Pembeni ya Yanga kuna Singida Black Stars ambao wamebadilisha makocha mara tatu wakianza msimu na Mbelgiji Patrick Aussems ambaye aliongoza timu hiyo kwenye mechi 11 za ligi akianza vizuri, lakini sare mbili za mwisho dhidi ya Coastal Union nyumbani na ugenini dhidi ya Tabora United zikamfanya aondoshwe. Kuondoka kwa Patrick kukaifanya Singida Black Stars iongozwe kwa muda na mkurugenzi wake wa ufundi Ramazani Swazuramo kabla ya kushushwa Miloud ambaye kabla hata ya kuanza ligi na Yanga ikamchukua kisha timu hiyo kutua kwa Mkenya David Ouma. Kagera Sugar. Kagera Sugar pia wamo kwani wamefundishwa na makocha watatu msimu huu wakianza Mgunda Paul Nkata aliyeongoza timu hiyo katika mechi chache za kwanza akianza vibaya na baadaye kutimuliwa. Kutimuliwa kwa Nkata kukaifanya timu hiyo imlete Mmarekani Mills Medo aliyetokea Mtibwa Sugar ambaye naye alianza kuonyesha mwanga, lakini mambo yakabadilika baadaye na kujiondoa, kisha akashushwa Juma Kaseja ambaye anapambana na timu hiyo isishuke daraja. Ken Gold. Ken Gold ipo kwenye kundi la timu 9 zilizofundishwa na makocha wawili ambao walianza na Fikirini Elias ambaye mapema tu alipoona mambo magumu alirusha taulo na kuamua kujiweka kando mwenyewe, kisha jahazi hilo likatua kwa Omar Kapilima ambaye matokeo ya kupoteza ugenini majuzi dhidi ya Coastal Union 2-1 ilishusha timu hiyo kwenda Championship ikiwa mikononi mwake. Mashujaa. Mashujaa wapo katika kundi hilo la makocha wawili wakianza msimu na Mohamed Abdallah Baresi ambaye alikomana timu hiyo kabla ya kufukuzwa hivi karibuni na akashushwa Salum Mayanga ambaye anaendelea kupambana na kikosi hicho. Namungo. Namungo ya Ruangwa mkoani Lindi msimu huu ilianza maisha na kocha Mkongomani Mwinyi Zahera, lakini mwendo wao haukuwa mzuri, ukiwa wa kupepesuka ukamuondoa na kumsukumia kwenye idara ya ufundi. Kuondolewa kwa Zahera kulifanya timu hiyo imshushe Juma Mgunda ambaye anaendelea kupambana na hali yake na timu hiyo ikiwa bado haina mwendelezo mzuri wa matokeo mazuri ikishinda na kuanguka. Pamba Jiji. Pamba Jiji ilirejea ligi kuu msimu huu ikionyesha hesabu nzuri za kutaka kufanya vizuri ikiwa chini ya kocha Goran Kapunovic, lakini mambo hayakuwa kama ilivyotarajiwa.
ilikutana na matokeo mabaya mpaka ikaamua kumtimua kocha huyo. Kuondoka kwa Gorani kukaifanya imchukue Fredi Minziro ambaye alibadilisha na kurudisha makali, ikianza kuonyesha matumaini ya kusalia katika ligi msimu ujao. Fountain Gate. Fountain Gate baada ya kuanza vizuri chini ya Mohamed Muya, timu hiyo ikionyesha ubabe, lakini baadaye mambo yalibadilika na kocha huyo kutimuliwa akiwa na benchi zima la ufundi, na kuondoka kwake kukaifanya imshushe Mkenya Robert Matano ambaye anaendelea kupambana. Tanzania Prison nako mambo sio mazuri sana, ikifundishwa na makocha wawili wazawa tofauti, ambapo ilianza na Mbwana Makata ambaye alifanikiwa kumaliza nusu msimu tu, lakini mzunguko uliofuata akaondoshwa na kupewa Amani Josia ambaye anaendelea kupigania kubaki ligi kuu msimu ujao. Coastal Union. Wagosi Coastal Union wamo msimu huu. Kumbuka ilicheza kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza na kuondoshwa mapema tu, ila walianza msimu na Ouma, lakini baadaye wakaachana na kocha huyo akaletwa Juma Mwambusi ambaye naye matokeo mabaya yalimng'oa na sasa kikosi hicho kipo chini ya kocha msaidizi Joseph Lazaro. Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Azam msimu huu wanaonyesha mambo hayakuwa mazuri kama walivyotarajia, ambapo walianza msimu na Yusuf Dabo aliyewapa nafasi ya pili msimu uliopita. Matarajio ya Azam yalikuwa msimu huu Dabo angelifuata taji la ubingwa, lakini haikuwa hivyo, akianza vibaya kisha kuamua kutemana na kocha huyo Msenegali na kumleta Morocco Rachid Tausi ambaye naye upepo sio mzuri sana, akiendelea kupambana na kikosi chake. KMC, watoza ushuru wa Kinondoni KMC wameishi msimu huu na makocha wawili, na mbaya zaidi kwao ni Yanga ambao waliwanyang'anya aliyekuwa kocha wao Abdihamidi Mwalini, raia wa Marekani mwenye asili ya Somalia, hatua ambayo iliwakera mabosi kuondoka kwa Mwalini aliyepewa ajira Kali Ongala ambaye anaendelea kupambana na timu hiyo. Simba ni miongoni mwa timu tatu ambazo zimeishi msimu huu na kocha mmoja ikiwa chini ya Fadlu Davids, huku mambo yakionekana kuwa safi kwao, ikiwa inawania mataji yote matatu inayopigania na sasa ikiwa kwenye nusu fainali mbili, yaani ile ya kombe la shirikisho Afrika inayocheza mechi ya pili leo na kombe la shirikisho FA, lakini pia ipo nafasi ya pili kwenye ligi kuu. JKT Tanzania. JKT Tanzania imeendelea kupambana ikiwa na kocha Ahmadi Ali aliyeanza naye msimu ikimchukua mwisho wa msimu uliopita kutokea Prison. Dodoma Jiji, wakali wa makao makuu ya nchi Dodoma Jiji wanaendelea kukomaa na kocha Mecky Maxime wakishika nafasi ya sita kwenye msimamo wa ligi ambapo kocha huyo walianza naye msimu huu.
Na hii ni Spoti Mtaa TV. Mtazamaji wetu, endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu kutoka hapa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa habari kemkem za michezo.